Na Mungu juu.
Wanamuita Gift, mtoto wangu huyo. Na ni mtoto wa Masanja vile vile kutoka pale Feel Free Church. Amekuja na kibao chake anasema naona raha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Hebu tuelezee hiki kibao inakuwa vipi? Maanake najua last Sunday ulikuja ukashindwa kuzungumza, sio?
Ndiyo, ndiyo.
Hebu tuambie inakuwa vipi kuhusiana na huu wimbo.
Huu wimbo niliamua kuandika siri yangu kwa sababu Mungu amefanyika baraka katika maisha yetu. Maisha tunayoishi ni Mungu ambaye anatufanya tuwe hivi.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Hata kama kuna mazingira magumu ambayo tunapitia, lakini bado Mungu ana siri ya maisha yetu sisi. Baraka ambazo naziona tunaishi, uhai ambao tunapewa ni Mungu ambaye ametupa sisi. Wimbo unaitwa Siri Yangu.
Siri yangu. Na unapatikana wapi huu wimbo?
Wimbo kuanzia sasa hivi ninavyozungumza nimeshawachia YouTube, unapatikana YouTube. Ukiingia YouTube ukaandika Gift Mwamba ukasubscribe pale utakutana na huu wimbo. Hakika ukiusikiliza hautobaki kama ulivyo, na imani hivyo wimbo huu utafanyika baraka katika maisha ambayo wewe uko nayo.
Namba yako ya simu tafadhali.
Namba yangu ya simu natumia 0714 69 37 68.
Rudia tena.
0714 69 37 68. Mimi napatikana pale kanisani kwa Bishop babangu Emmanuel Mgaya, Free Free Church.
Safi. I say Gift, mimi ninafurahi sana kukuona na nakupa dakika moja uzungumze kuhusiana na mwaka 2023, ndo tunakwenda kumaliza. Tuna masaa, yani sasa hivi tuna click ka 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 ili tuweze kumaliza, tunaingia 2024. Ni kitu gani unataka kumwambia Mungu au kuambia Watanzania?
Mimi nachotaka kusema kwamba neno uvumilivu ni dogo sana, lakini lina maana kubwa katika maisha ya mwanadamu.
Yeah.
Chochote unachokifanya kinahitaji uvumilivu.
Yeah.
Haijalishi leo kuna watu wanakuona hauna maana, haijalishi leo mazingira ambayo uko nao kuna watu wanakubeza, haijalishi leo umelizwa, umeumizwa, lakini amini kwamba weka uvumilivu, kwa sababu Mungu ametuumba kwa makusudi. Usijione kama hauna kusudi katika hii dunia.
Yeah.
Hata kama leo kuna watu wanakudharau, wanakuchukulia poa, amini kwamba Mungu amekuumba kwa makusudi. Weka uvumilivu. Unajua neno uvumilivu watu wengi wanalichukulia simple sana, lakini ukilitafakari kwa undani limebeba maisha.
Kwa hiyo issue ni kuvumilia.
Issue ni kuvumilia. Hata kama unafanya kitu ambacho leo unaona watu hawakielewi, waache, wataelewa baadaye.
Hallelujah. Vumilia. Asante sana. Dancers, tafadhali naomba tuje. Wewe hamwezi kuingia ndani ya studio bila kunisalimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Wazima kabisa.
Nzima.
Jina lako na ni kitu gani ambacho unataka kusema kabla sijamaliza?
Kwa majina naitwa Eriki Doyo.
Rudia tena.
Kwa majina naitwa Eriki Doyo. Ya, niko pale pia kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Mgaya.
Safi, safi, safi.
Ya.
All right. Una chochote cha kusema?
Kikubwa tumshukuru Mungu kwa uhai tulionao, kwa sababu wengi sasa hivi wako katika hali mbaya, lakini still tupo.
Hallelujah. True. Tupo. Hallelujah. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Niambie babangu.
Kwa majina yangu naitwa Noeli au Official Mneres. Kiukweli tunamshukuru sana Mungu kwa nafasi tuliyoipata siku ya leo, lakini pia napenda kuambia watazamaji na watu wengine kwamba wazidi kumtegemea Mungu.
Amen. Asante sana. My MC, my son, how are you doing?
Yes, I'm so fine.
Mzima kabisa.
Niko salama, namshukuru Mungu.
Hallelujah.
Amina.
Tuna siku chache kumaliza mwaka. Sio siku chache, masaa machache kumradhi, yes.
Masaa kadhaa mpaka saa 6 kamili.
Kabisa. Hebu niambie kitu gani ambacho unataka kumwambia Mtanzania na ni kitu gani unataka kumshukuru Mungu kwa huu mwaka?
Okay. Nina mambo kama mawili. Kwanza kabisa napenda kushukuru sana mama yangu kwa kuniweka kuwa mtu wa protocol katika hii Church on Fire tangu tumekuwa tupo kule.
Amen. Hallelujah. Cha kwanza sema unamshukuru Mungu.
Yes. Namshukuru.
Hiyo kabla ya mimi. Hebu peleka sifa kwa Kristo tafadhali, tafadhali sana.
Okay. Sawa sawa, namshukuru Mungu sana kwa kupitia wewe mwenyewe
Yeah. Amen.
kwa kuwepo katika hii madhabahu ya Church on Fire tangu tumekuwa tupo kule mpaka sasa hivi nipo hapa ninashughulika shughulika kwa ajili ya kupokea wageni, kuelekeza namna gani kufanya hivi na hivi.
Amen. Hallelujah. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa mwaka 2023 umefanyika kuwa baraka kubwa sana mama yangu.
Yeah. Amen.
Yaani Mungu akubariki sana. Na kitu kingine pia, Watanzania ambao wanaonitazama, Napenda pia kuwaasa tu kabisa kwamba tumshike sana Mungu. Kwa sababu ukimtumikia Mungu kuna mengi mazuri sana yanatokea.
Hallelujah. Yeah.
Na kunaga mtu ambaye aliyemtumikia Mungu akawa yes, lakini kubwa tu zaidi ukimtumikia Mungu kuna mengi mengi mema kabisa yanatokea.
Akabaki the same. Asante sana MC Damson, Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana mamangu.
Happy New Year. Jamani, Happy New Year. Tutaonana mwakani.
Amina sana.
Asante sana. That was Gift.
Nashukuru sana.
Asante sana, ni watoto.
Nashukuru sana, Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Labda hao walikuwa hawajajitambulisha, hao wanaitwa Anointed, ni vijana pale kanisani wanafanya kazi nzuri sana.
Anointed. Safi. Asanteni sana. God bless you.
Amen.
Nimejifunza vingi katika maisha yangu, nimejifunza vingi katika maisha Kumpenda Mungu inasaidia Yani kuwa na Mungu inasaidia Ukiwa na Baba unabarikiwa Maisha yangu yote nimemkabidhi Mungu. Sitishwi na chochote mimi, niko na Baba, amani imejaa tele, mwenzenu nasonga mbele, Mungu ndiye.
Alright, ikiwa imetimia saa 3 na dakika 11, nina dakika chache, maanake ikifika 3.